Muda huu wa mgumu wa COVID-19 inakuwa vigumu kabisa, manake tukitangaza huenda kama mashabiki wakaja jana ikaleta shida. Kwa hivyo ndio hali ilivyo. Namna gani cheza moja nipe nikupe namna gani, toka kwa vizuri kabisa wale vijana wa Shanzu. Kumbuka kwamba tunaweza kujaribu jaribu mitambo, mafundi wa mitambo hapa wakiongozwa na Haywood
Wa Manchester.
Wanajaribu kufanya hatari kwenye lango la namna gani?
Hey, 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 offside, offside.
Namna gani alikuwa ashafanya madhambi pale. Mwamuzi anasema alikuwa ashara, lakini walikuwa wamecheza kwa uzuri pale.
Ndio.
Walikuwa wamecheza kwa uzuri pale. Anza kwa uzuri pale, Hasani anapatia pale Kilonzo Sami, anaregesha kwa goalkeeper wake Matano Sakania wa kutoka katika eneo la Bamburi mwisho.
Za ndani.
Hasani naye ametoka katika sehemu ya Majengo Kanamai ama ni Spark. Unajua kijana huyu amelelewa sehemu tofauti tofauti hapo Mombasa.
Kanamai.
Watu wa Kanamai wanasema ni wao, watu wa Spark wanasema ni wao, watu wa Shanzu wanasema ni wao,
Watu wa Mtwapa
watu wa Mtwapa wanasema ni wao. Fanya namna gani anageresha mtatoka nje na kwa ni kona.
Lakini Hasani atoka Kanamai.
Kanamai ndio nyumbani ama Kanamai ndio alikolelewa?
Kanamai ndio alikolelewa in an area called Bombeni. Bondani, Bondeni somewhere. Karibu na North Coast. Karibu na ile shule yetu ya North Coast Medical.
Nilikuwa nawapatia kikosi kamili tuko katika kiungo cha kati. Walikuwa nimeshawaambia kwenye nafasi ya beki mkabaji tunaye Joseph Otieno. Leta la kichwa la nalia namna gani, kipa anatoka na kukamata. Beki kiungo mkabaji Joseph Otieno. Alafu tunaye Lugogo Ndofusu, jina la utani ama ni Willy Lugogo. Alafu tunaye Jojo Sama pembezoni ya kulia, pembezoni kushoto tunaye David Kingatua. Alafu ushambulizi tunaye namba 10 tunaye Kiga Ndemi ambaye amechezea Turgem, amechezea Barding akiwa skuli. Ni Turgem ama ni Barding?
Turgem.
Barding.
Barding.
Barding akiwa mkufunzi wake ni Jojo Woko. Kwa wakati mmoja alikuwa mkufunzi hapa timu yetu ya Bandari, mkufunzi msaidizi yule. Cheza kwa uzuri kabisa George. Angalia namna gani? Mpira unatoka nje. Namna hajaondoka. Leta pale la. Namna gani?
Jojo Sama babake umjua timu.
Jojo Sama ni naambiwa ni mtoto wa kwanza wa legendari wa Kenya Godfrey Osama,
Ndio.
ambaye ukiweza kukumbuka wakati wa mkufunzi Reinhard Fabisch alikuwa ni mmoja wapo wa wachezaji wa tegemeo
Wa timu ya taifa,
wa timu ya taifa Harambee Stars. Alafu alitokea katika timu iliyokuwa chini Two Fishes, ambayo iko eneo ya South Coast.
Mtoto wake kapiga mpira Kisauni, Kisauni Hope.
Ametoka katika timu ya Kisauni Hope, mahali ambapo mkufunzi mkuu Ken Odhiambo aliweza kuona na kusema kwamba kijana ametosha kuweza kucheza katika timu ya Bandari na pia katika timu kwenye ligi kuu, akamjumuisha katika kikosi chake kama mchezaji mgeni kwenye kikosi. Tunaendelea hapa katika kujaribu kutengeneza mitambo ili kusudi ligi itakapoanza usije ukawa umebakishwa nyuma unakosa mechi. Cheza kwa uzuri kabisa pale George. Leta pale vizuri kabisa katika eneo la hatari. Yema Mwama. Geresha nyuma.
Usitie shaka kwa picha na katika ile testing 1 2 testing 1 2. Ni Bandari FC versus Shanzu United. Mechi ya leo ama mechi ya urafiki. Bandari inapania kuweza kupanga mechi zingine za kirafiki hapo kesho kutwa. Hatari kwenye lango. Lelelelele. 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 Piga! Mafyongo. Mafyongo. Walipata nafasi nzuri ya kuweza kufunga goli. Alex Ngare anauliza kama Elo Burule Mavei amekuwa mtangazaji. Ni katika testing 1 2. Testing 1. Hatari. Namna gani? Kigandemi, weka haraka. Goal.
Mbegu Podcast Alex Ngare utajua ndani
Ndio tofauti ya timu kubwa na timu ndogo. Shanzu United walikuwa wamepata nafasi kama hii, lakini walikwenda Mavo wakafanya mafyongo. Bandari wamefanya pata nafasi kama hiyo hiyo, mpira umeisha kimiani. Wanasema wenyewe tatoa kwenye nyavu.
kwa lugha ya mtaa utatoa ndani.
Alex Ngare ambaye ni shabiki mkubwa wa timu ya Jericho All Stars pale Nairobi, alkadhalika na Gor Mahia.
Ndio.
Naona anauliza kama Elo Burule Mave amekuwa mtangazaji, lakini hii ni katika ile hali ya testing 1 2, testing 1 2. Ni ile kujaribu jaribu tu, wenyewe watakuja kufanya kazi yao jinsi inavyotakikana, lakini nafikiria sijafanya vibaya, najaribu tu.
Tutakuwa na makaniki
Sami Kilonzi, mchezaji ambaye ametoka timu ya Shanzu na mpira wingi ya kushoto kule, geresha moja vizuri, patia David Kingatwa. David Kingatwa aregesha kwake Sami Kilonzi. Leta moja rojo rojo, oh! Anafanya namna gani? Wanagorishana, lakini goalkeeper na beki wake wanafanya mambo yao. Hassan Chacha, Chacha, Chacha namna gani? Mpira umetoka unakuwa ni kona. Jaribu na Kizungu ama tuendelee na Kiswahili. Ni wewe mshabiki wetu utatuambia kwamba utataka matangazo yetu wakati ligi itakaporudi kama wiki mbili zijazo, utaitaka kwa lugha gani? Kwa lugha ya Ong'eng'e namna gani? Dano Tewa, leta pale, leta pale lango. George, piga namna gani? Geresha, kipa anatoka na kunyaka. Babatizwa pale. Kunaye shabiki mmoja ambaye kawaida sijawahi jua huwa ni wa timu gani haswa, lakini nafikiri ni Gor Mahia, ambaye pia ni shabiki wetu kwa upande mwingine anaitwa Jana Mdache.
jana,
Anasema tunacheza kwa uwanja ambayo haijafanyiwa marking, alafu anaomba feed iwe horizontal. Piga kawaida yake, kipa anacheza kwa uzuri kabisa pale David Kingatwa.
ndio uwanja uko under renovations
Sema tunakuambia kwamba uwanja huu kama tulivyokuambia vitu vina bado viko katika testing 1 2, testing 1 2. Na kila kitu kitarejea kuwa sawa.
na bora zaidi.
Bora zaidi sheria tunazijua, lakini ukiangalia ukiwa makini sana utaona markings hizo nyeupe nyeupe, unaona kama hapo kuna nyeupe na nyeupe, nafikiri unaziona. Wanasema kama titi la mama aliwezi likanyonywa, la mbwa pia litasaidia tu. Kwa hivyo kama hatuna markings, kuna vile imefanyika ili kwamba hizo markings ziwe, lakini wakati kwa mechi zitapokuwa rejea kwa rasmi, uwanja huu ni mojawapo zile viwanja vizuri hapa Kenya,
Kweli.
na bado marekebisho yanaendelea. Jinsi unavyoona wanaendelea katika kumalizia malizia. Ukiangalia kule mwisho waona bado kuna michanga, kuashiria kwamba bado kazi inaendelea, mwendo wa aste aste, lakini wakati ligi itakaporejea natumai kila kitu kitakuwa kiko sawa kabisa. Matano Sakania. Dano Tewa anapatia George Osama. George Osama regesha kwa Dano Tewa. Dano Tewa patia Hassan Chacha. Wanacheza kwa uzuri pale za 1 2 nipe nikupe. Lakini Washanzu wanakaa ngangari. Willy Lugogo ndo fusu pokonya mpira patia David Kingatwa. David Kingatwa. David Kingatwa namna gani apigwa chini, lakini refa anasema namna gani? Endelea. Fanya cheza kwa uzuri kabisa. Fanya turning. Hapa tunaona